Ili kuwa mwanafamilia yetu, hakikisha una kliki maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na itatoka alama ya kengele. Hakikisha una kliki hiyo sehemu ya kengele, itafunguka ishara ya kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zikikufikia kwa haraka zaidi.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo makuu aliyonitendea. Mimi nina watoto wawili mapacha, lakini wale watoto nimewazaa kwenye familia ya mizimu. Bibi yao ni mganga wa kienyeji. Na wale watoto kabla sijajua neema nilikuwa nashiriki naye kutenda mambo mengi. Nilikuwa nadiriki hadi kwenda kufanya kazi za mauaji, kuchukua yale makaniki yao kutupa barabarani ili watu wapate ajali. Nilishiriki vitu vingi sana. Na baadaye nilipojua neema Mungu alivyoniokoa, wale watoto nilishindwa kuwatoa kwenye itikadi ya mizimu. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa nao wanalia sana na kuumwa sana. Nilitibia sana nikashindwa. Baadaye nikaanza kumlilia Mungu. Kila nikiwachukua watoto ni wangu, nimewatoa tumboni mwangu, lakini nashindwa kukaa nao kwa sababu lazima niwarudishe kila baada ya muda wakatambikiwe. Nilipoingia kwenye maombi nilishindana sana na ile ngome ya mizimu. Nilipambana sana, lakini Mungu alivyokuwa mwema alinitetea. Baada ya kuomba sana nilivunja ile ngome na nikawatenganisha na bibi yao, na mpaka sasa ninaishi nao, hawajawahi kuumwa tena wala hawajapata tatizo lolote, na bibi yao akaacha ameenda mbali kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hayo matendo makubwa alionitendea. Hiki vitu vingi kama kuwaogesha watu dawa, kuwachanja chale, kuna wengine ambao wanaloga ume zao, kuna wengine wanataka pesa, kuna wengine wanataka kuua kama mtu kaibiwa mume, anataka kuua, vyote nimeshiriki, kwenda kutupa dawa makaburini, vyote nimeshiriki. Hata mimi pia kwa kutambikiwa, kuchanja chale, nimechanjwa na watoto wangu nimeshiriki sana. Mume wangu yupo Dar es Salaam, lakini mama yake hayupo kwa sasa, amerudi kwao Tabora. Lakini mpaka sasa mkoba ameupoteza, umepotea. Lakini bado kuweza kukombolewa kuja kuijua neema ni ngumu. Lakini naamini Mungu atakuja kuwakomboa wenyewe. Ila bado wanazidi kutumika kwa sababu ile mizimu ni connection kubwa sana. Mtoto wao sasa bado anaishi maisha ya tabu sana, ya shida kama yale anayoishi mama. Hawezi kutumia watoto kwa sababu wanalazimisha niweze kuacha wokovu nirudiane naye tena. Na mimi siwezi kuacha wokovu kwa sababu yule sikuoana naye kwa ndoa. Maanake nikisema nirudiane naye tena nimemkosea Mungu kama nimeenda kuzini. Kwa hiyo nazidi kupambana kwa ajili ya wanangu. Hapa nachowaza wanangu inabidi mwakani waende shule. Sijui hata nawasomesha vipi na wala sijui nitawapeleka vipi. Yaani naangalia tu Mungu vile ambavyo yeye anajua watu wake wa kuwagusa na yeye anajua nini kesho yangu mimi, maana mimi sielewi kesho. Namwachia tu Mungu. Kwa hiyo yule ambaye atakayeguswa kwa ajili ya kuwasomesha wanangu, atakayeguswa kwa ajili ya kuwalea, ila napata nao shida, Mungu tu ndo anajua. Kwa sasa sina kazi maalum. Kuna biashara tu kidogo nimefungua, lakini biashara inaonekana kama Mungu hajaikubali, maana inabidi nianze tena upya nimuombe Mungu. Nakiri kwamba nilikosea, nilianza ile biashara kwa akili zangu na Mungu akaniambia tulia uanze na mimi. Kwa hiyo sijui nitaanza biashara gani na sijui mtaji nitaupata wapi. Lakini kwa saizi nipo tu ndio hivyo, mtumishi akiguswa ananigia hela ya kula. Siku hatuna, tunakunywa uji. Maisha yanaenda kikubwa na mtukuza tu Mungu.
Unapatikana kwa.
Sikukutana na mtu kwanza, lakini sauti ilikuwa inasema tu ndani yangu kwamba okoka. Lakini kwa sababu nilikuwa kwenye dunia, nikawa nakataa kabisa siwezi kuokoka kwa sababu bado naendelea nikifikiria watu wameokoka kuvaa yale manguo marefu, kuacha suruali, nilikuwa nashindwa. Lakini Mungu akaendelea kusema kadri siku nazidi kwenda, nilikuwa nazidi kuisikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wangu. Mwisho wa siku nilikutana na mtu akanihubiria mambo ya Yesu, nilikataa kabisa. Lakini ikafika hatua kila nikijizuia nashindwa, nafsi inaniambia utakufa nenda kanisani, utakufa nenda kanisani. Nilishindana sana na ile roho. Lakini Mungu akimchagua mtu amemchagua tu. Mwisho wa siku niliamka tu siku ya Jumapili nikamwambia yule mwenzangu nakaa naye karibu ambaye anaenda kanisani, nahitaji kwenda kanisani kwenu. Nikaenda na Mungu akunibadilisha. Nilivyorudi nyumbani mwenyewe nilijikuta tu nimeacha zile tabia, nimeacha yale mavazi, basi nikaanza kumtumikia Mungu. Tangu hapo nimemuona Mungu. Namshukuru Mungu kwanza mtumishi wangu ambaye ananilea sasa, maana hata yule alionihubiria Injili kwa sasa sipo naye tena, hata ameshapotea huko mbali. Sijui, lakini nashukuru Mungu kama alikuwa daraja tu ya kunivusha kutoka duniani na kulijua pendo la Mungu. Na sasa nina baba yangu tena ambaye ananilea, naye ndo anayenitunza mpaka sasa, ndo ananipa kunifundisha mengi na yajua zaidi. Na nawashauri Watanzania wenzangu na watu wote muende kwa Mungu. Najua wengi wana matatizo mbalimbali, wengi wameshikwa na mizimu, wengi wameshikwa na maagano yao ya familia, wanashindwa jinsi gani wajitoe. Ninawashauri kwa Yesu kuna raha. Nawakaribisha sana na nyinyi ili Mungu aweze kuwatendea mambo makubwa, muweze kutoka kwenye matatizo mliokuwa nayo. Tangu nimeokoka hata mwaka sijamaliza. Nimekutana na vitu vingi na majaribu mengi, lakini Mungu, kila jaribu ninalokutana nalo Mungu ananishindia. Nazidi kuendelea kumtumikia Mungu. Sasa nina kama miezi 10 hivi tangu nimeingia kwenye wokovu.
Ili kutupata kupitia YouTube, andika Flint Media TZ na hapo utapata video zetu zote.